Mtoro TV.
Jamani, katika hili jabali nawaeka, msishuke. Wakashuka. Hata mkituona tumeshinda, tumeshindwa, kaeni pale pale. Walivyoona vita namna watu wanavyochukua ngawira na ghanima, lile kundi pale lilianza kushuka katika Jabali Ruma, likaanza kuokota ngawira. Kipigo kilianzia pale, tukapata kipigo kikubwa sana kutoka kwa makafiri. Na Mtume katika vita alivyopata tabu ni vita hivi vya Uhud, akavunjwa meno, akapasuliwa kipaji cha uso, damu ya Mtume ikamwagwa. Lakini anamwambia Mwenyezi Mungu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, bado umekuwa laini, bado uwe laini kwao, hukuwaambia maneno yoyote makali, hata baada ya kukaidi amri yako wakashuka. Endelea kuwaamini, kuwashauri, kuwa nao vizuri, na ndio maana wanapokimbilia, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, ungekuwa moyo wako umesusua, mgumu, fedhuli, maneno yako unayoyatoa yote ni mabaya, lamfaddu, wangekuacha, wangekukimbia, min haulika. Basi fa'fu anhum, endelea kuwasamehe, wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Mola wako, washawiruhum fil amr, endelea kuwashauri. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Au Fudail ibn Iyad, Fudail akaingia katika jumba la gofu. Baada ya kutoka kule akasikia kile kiboko cha alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Akawa anakwenda bikhutan wa idatin mutmainnatin, mwili wote ukionekana kwamba umeshapata mawaidha. Aya moja tu. Wewe leo unasomewa msahafu mzima, ukitoka pale bado na hapo hapo pengine umekuja msikitini unauliza viatu vizuri vimekaa wapi, utoke navyo. Simu ya nani imekaa vibaya, uondoke nayo. Nani pochi lake kaliweka vibaya, utoke nalo. Na mawaidha na maaya na masomo na hadithi za Bwana Mtume, lakini moyo wako bado unakwambia fanya tu. Alipoingia katika gofu lile, bahati nzuri akakuta kuna watu ndani pale. Wale watu unajua ni kina nani? Walikuwa ni mahujaji. Zamani nakuwa hija, watu wanakwenda masafa, na huko ni Basra, Iraqi, wapi, watu wanapiga kwa miguu na msafara nao na ngamia na nini, wanakwenda zao katika. Sasa wakaona usiku tunataka tupumzike, tupumzikeni katika hili gofu, wakapumzika pale. Sasa akiingia nasikia watu wanazungumza, yeye akakaa pembeni huko, wale watu hawamuoni. Mmoja wao akatangaza, naonekana alikuwa mkuu wa msafara, arrahil, arrahil, jamani tuondokeni, twendeni, usiku unaingia. Ihdharu Fudaila, tahadharini nyinyi, mnajua njiani yuko mtu anaitwa Fudail ibn Iyad, la yaqta'anna ankum tariqa, asije akakuibieni. Fudail mwenyewe ndio huyo hapa. Angalia namna watu walivyokuwa wanamtaja, wanamuogopa. Unajua kuna wezi wengine wamekuwa maarufu, tena njia zao zinajulikana, tena mitaa yao inajulikana, hata taimu yake inajulikana. Unaona watu wakipita katika zile njia wanatahadharishana. Basi mmoja alikuwa Fudail. Arrahil ihdharu la yaqta'anna ankum tariqa, asije akakata, yani akikuibieni mizigo yenu. Mahujaji wana pesa, wana mali zao, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Fudail akajisemea tena, subhanallah, kullu nnasi yakhafunani, watu wananiogopa, wanatahadharishana, imefika hapa watu wanahofu nami. Akajitokeza akasema, jamani, idhhabu salimin, ana Fudail, huyo Fudaili mnayemtahadharisha ndo mimi. Ushhidu Allah, Allah ni shahidi yangu, leo niko hapa. Lan aqtaa tariqan ba'da al-yawm, siibi tena baada ya leo, mimi nimemaliza, nimetubu, Mola wangu narudi.
Idhhabu salimin, nendeni, nendeni katika safari zenu mkiwa na amani. Kuanzia hapo akapiga safari ya kwenda zake Maka. Na yeye ukisoma katika vitabu vya history, Fudail anaitwa Abidul Haramain, sio Khadimul Haramain, Abidul Haramain, yani mfanyi ibada wa miji mikubwa hii mitukufu ya Maka na Madina. Alikwenda akawa Jarullah, yani ulikuwa ukikaa zamani karibu na Alkaaba unaitwa Jarullah, yani jirani wa Allah. Kazi yake ikawa kusoma, na alikuwa anachukua naye elimu ya hadithi, akawa miongoni mwa muhadithina wakubwa, akawa mcha Mungu mkubwa kiasi Harun Rashid, maana ni katika mitaa hiyo hiyo wakati Harun Rashid anasema ma raaitu ahyaba min Malik ibn Anas, sijawahi kuona mwanachuoni aliyekuwa na haiba, haiba yani unamwogopa kama Malik ibn Anas, wala aura min Fudail ibn Iyad, wala sijawahi kuona mcha Mungu aliyepitiliza kama Fudail ibn Iyad. Wara au wara, yani mpaka vile vya halali pia wewe unaviepuka. Walikuwa wakisikia zamani kuna mbuzi wa jirani hapo ameibiwa, basi ilikuwa ikichinjwa nyama ya mbuzi, mtu asema hapa siitaki, huenda akaona huyo mbuzi. Hiyo ndio inaitwa wara. Huenda mbuzi aliyeibiwa ndio huyo. Wara wa hali ya juu alikuwa nao huyu bwana, mcha Mungu kweli kweli, abidu kweli kweli, na akachanganya na ilmu ya hadithi. Sasa yote tisa, huyu Fudail alikuwa na mwanawe anaitwa Ali. Huyu mwanawe alipata jina katika tarikhi anaitwa Qatilul Quran. Qatilul Quran, qatil ala wazni fa'il, yani maqtul. Qatilul Quran yani aliyeuawa, kilichomsababisha kufa ni Quran, yani alikufa kwa Quran, Quran imemuua, walikuwa wakimuita hivyo Ali. Tena ni kijana, alikufa akiwa kijana mdogo, lakini alikuwa akifanya ibada, waraa yake, ibada zake zilimshinda babake. Na man shabaha abahu fama dhalam. Wakati baba yake alikuwa akiswalisha, alikuwa na sauti nzuri, na wanasema alikuwa akiswalisha sauti yake ya huzuni, huzuni, huzuni. Sauti ya huzuni, hao makari wanakuambia ni sauti gani? Kuna sauti inaitwa saba, hiyo ikisomwa vizuri moyo unaweza ukakatika vipande viwili. Basi alikuwa Fudaili sauti hii anayo ya huzuni. Basi mwanawe zilikuwa zikisomwa aya hizo katika swala, na yeye yuko katika sufufi almusallin, ikitajwa aya ya adhabu alikuwa anadondoka, anaanguka. Aya za adhabu zinadondoka, zinamdondosha, anaanguka, anazimia, kwa sababu imetajwa moto, imetajwa adhabu, zimetajwa, anaanguka, anadondoka. Baba yake akapata kusikia, nimesikia kishindo huko nilivyokuwa na swali naswalisha nini? Kaambia Ali, uliposoma aya zile za adhabu kaanguka, kadondoka, kazimia. Sasa Fudail baba alikuwa akija kuswalisha, kwanza anatizama min baini sufufi almusallin, Ali yupo? Kama yupo anasoma zile aya za pepo na rahma na nini, kwa sababu anajua mwanangu maradhi yake yako wapi. Sasa siku hiyo kajisahau, kaingia mihrab, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Ali hajafika hata mwisho, baba kaanguka, kazimia. Siku tatu hajarudi juu, siku tatu watu wanaenda kumkagua mgonjwa, mgonjwa. Siku ya tatu kaja kupata fahamu, fahamu yenyewe anasoma kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Kisoma tena akazimia tena siku tatu nyingine.
Akiamka anarudia, anakariri aya, roho ikatoka, akafa katika kitendo hicho cha kukariri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akaitwaje? Qatilul Quran, kama dhabihi, amekufa huyu kwa Qurani. Hizi ndizo nyoyo za wenzetu. Sijui wewe usomewe misahafu mingapi ndio moyo wako ulainike. Na ndio maana unaona huoni wewe tamu ya kwenda kufanya ibada. Sasa mimi nina matatizo gani? Eti unauliza mimi nina shida gani? Kwani ni swali swali? Mimi nina shida gani? Kwani niende Makka? Ndugu zangu, miongoni mwa mambo yanayotufutia makosa yetu, madhambi yetu, kuwa karibu sana na Allah ni kwenda kufanya ibada ima ya umra au ya haji.
Hii ni Mtoro TV.